Manzir huyo. Manzir nyuma mpira, hatua chache sana. Ni Manzir ameukwamisha mpira katika wavu. Penalti ya kwanza, mtaalamu amewatanguliza watu. Haina pressure hiyo. Na sisi tunatiki. Saad wamepata penalti ya kwanza.
Utulivu wa kutosha, kachagua engo ambayo hata golikipa akienda hawezi kukutana nao mpira. Unahitaji kuanza na wachezaji wa namna hii ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga penalty kwenye sehemu ambazo zina pressure kama hii. Unajua penalty ya kwanza ndio inabeba dhamana ya timu. Lakini ameenda nzeni amechagua engo sahihi.
Haya, hii nayo imekwama katika wavu. Bila pressure, hazikuwa hatua nyingi sana kutoka alipo. Fine nao ametumbukiza mpira katika wavu, bao likifungwa na Anwar. Haya, naweka tu kumbukumbu sawa sawa. Tayari wameshapiga wote penati, ama wameshapiga penati moja moja.
Huyu ni depu wa Samia Cup.
Naye amekwamisha mpira katika wavu.
Moja kati ya penalty ambazo mwalimu hataki wachezaji wake wapige ni za namna ile. Unapiga bakora alafu unachagua engo ya mbali. Ukikosea hesabu kidogo tu mpira tunaokota huku toilet.
Mutua penati yake imekwama katika wavu. Walinda lango wote wawili wako hapo, wote wamesharuhusu nyavu zao kuguswa. Anauliza, mbona huyo mtu alitoka nje kabisa? Mwamuzi anamwambia mtoka bwana, tuendelee kwanza na mambo mengine, kwani wewe una shughuli ya kufanya? Taalam Thabiti Tishani. Penati zake nyingi huwa ni za maudhi. Hatua moja anafanya kazi. Acha tuone itakuwaje. Thabiti Tishani, Fine wanamtazama yeye. Hatakiwi kutoka katika kisanduku, anatakiwa kuwa ndani ya kisanduku. Leo amepiga hatua nyingi kali. 1 2 3. Thabiti Tishani peleka pagumu ambako ndiko ambako kuku huwa anaweka mayai yake. Amefikisha, alafu anawaambia mashabiki kama siwasikii hivi, ameenda kwa mlinda lango, mbona mimi naweza na wewe unaweza kuchukua hata moja.
Komposha ya kutosha, utulivu wa hali ya juu. Kuna penalty za kifundi zinapigwa hapa Tagato.
Haya, Salim najiweka sawa sawa. Kumbukumbu ni kwamba hatakiwi kutoka ndani ya kisanduku. Ni Salim, mlinda lango alibaki amesimama tu, akitaka kwenda kulia na kushoto, bandama ikamkatalia. Amebaki amesimama, maumivu yamekuwa makubwa, hata mpira hataki kuuachia. Anaambiwa kaka, shughuli imeisha, nipe ni wangu huo. Sadi ameweka kambani penati ya tatu. Abdul Sustay nyuma ya mpira, yeye ana dhamana ya mkwaju wa penati huu wa tatu. Kule kule mlinda lango alikokwenda na mpira umeenda kule, lakini kasi imekuwa tofauti. Kasi ya mpira imekuwa kubwa kuliko ya mlinda lango. Penati ya tatu inakaa katika wavu.
Tuna wapigaji mahiri wa penalty au magolikipa hawajui namna sahihi ya kucheza penalty?
A na B yote majibu.
Hakuna golikipa hata mmoja ambaye amesave hata penalty moja.
Kabisa.
Ukiacha ubora wa wapigaji, na mashaka pia na uwezo wa magolikipa kwenye kusave penalty.
Na mimi wasiwasi wangu, atakaye save shughuli imeisha. Yaani atakaye kosa kwa tafsiri yake inaweza kuwa shughuli imeisha. Haya, haitakiwi kuzidi katika mstari na mwamuzi amemkumbusha. Yuko katika mpira sasa. Muti amesevu vizuri kabisa.
Fayen wamepata nafasi ya kusave. Anajua kuwa hii ni nyakati muhimu kwake. Anawaambia mashabiki, kima shut up, nisikike na lisikike jina langu tu.
Ni kama alikuwa ananisikia kile nilichokuwa na hoji kwamba tuna wapigaji wazuri wa penalty au magolikipa ndio changamoto. Kaniambia usijali, niko hapa nitafanya hiyo kazi.
Mika amebeba matumaini ya Fayen. Tayari Peter amefanya kazi nzuri. Mika atafanya nini? Mwamuzi anamwambia umeuona huo mstari, ishia hapo. Kama uwezi aje kufanya kazi mwingine. Haya. 1, 2. Mwamuzi amesharuhusu. Mika naye amepoteza nafasi. Dullah wa Kilosa, alichokifanya Peter naye amekifanya, ila yeye hajaweka njonjo, hajawaambia mashabiki wakae kimya, yeye ameshangilia kivyake vyake. Dullah wa Kilosa. Wakati huo wachezaji wa Fayen wamekwenda kumchukua Mika ambaye anaonekana amekata tamaa. Peter anaamini anaweza kufanya jambo, acha tuone.
Ambia anaiweza hiyo mzee, umeipiga na mimi nakulipa hapa hapa. Namna ambavyo anasikitika ananikumbusha Cristiano Ronaldo 2008 kwenye usiku wa UEFA Champions League alivyoenda kukosa penalty pale Russia Moscow dhidi ya Chelsea. Alienda kulala kama vile. Kumbuka kina Rio Ferdinand akawa anamwambia subiri kaka.
John Terry sasa alikotoka na kutoka. Haya,
Body language inaonyesha pressure ni kubwa kwa huyu mchezaji.
acha tuone Otto atafanya nini. Ni Otto dhidi ya Peter. Atayecheka ni nani? Ni Otto ama Peter? Otto imekwama kwenye wavu. Peter haamini, umepitaje pitaje ule? Anaambiwa kama jina lako ndio umepita hivyo. Haya, katika majaribio matano wamekosa moja, wamepata manne. Saad, limebaki jaribio la mwisho kwa Fayen. Anayekwenda kuhakikisha mambo yanakaa sawa sawa ni Peter. Anajitafuta vizuri, matumaini yako kwake. Anashusha pumzi, anashusha pressure. Ni Peter dhidi ya Dullah. Peter amekwamisha na yeye kwenye wavu. Haya, hapa sasa atakayekosa shughuli anayo.
Moja kati ya magolikipa wenye napenda hizi mbwembwe na ego alizokuwa nazo.
Amekwamisha mpira kwenye wavu, golikipa naye anasema haya, acha tuone unaweza. Hussein, mwamuzi anakumbusha huyu anakuwa mchezaji wa sita. Amekwamisha mpira kwenye wavu Hussein. Kwa upande wa Saad, amepiga penati ya kikatili mpaka mlinda lango Peter amemwambia kaka, mnipe 5.
Hiyo ni fair play. Ukikosa moja,
Shughuli imeisha hiyo.
umakini mkuu. Hamis Nanguka anachukua hili jukumu. Unaweza ukatenda mema mengi ukaja kuharibu kwa baya moja. Ndio binadamu walivyo.
Hamis Nanguka amegonga mtambao panya na kuzama.
Mchezaji hajapita Yanga kwa bahati mbaya.
Alafu eti ni kama anashangaa eti kuna nini kimetokea.
Experience ya kutosha.
Wakati huo Tishan Thabiti anakwenda kumwambia kaka, mbona unaweza kuchukua hizi?
Mbona kule mazoezini huwa unafanya hivi? Naambia kaka, kule ni mazoezini bwana. Kwenye mechi huku tunakutana na watu wenye hasira kali.
Vita ya maneno inaendelea. Haya, Joe ndio yuko nyuma ya mpira. Cha tuone ni Joe Ukisikia mtu kapelekwa market, ameuzwa, ndio hii. Alafu mwenyewe hajui hata bei shilingi ngapi. Anaondoka zake kiminyato kabisa, kama sterling la kivita kutoka katika zile picha za Kivietnam.
Ana deserve kuvaa jezi namba 7. Kwa mara ya kwanza ndio naona goalkeeper anauzwa kwenye michuano. Ni kama bwana mdogo aliambiwa nenda kajiandae, tunakusubiri tu wenzetu mjini. Namaliza kuoga nakuta gari haiko.
Akikosa Gatuso Abubakari, shughuli imeisha. Abubakari Gatuso kwamisha mpira katika wavu, mlinda lango kaenda upande mwingine. Sasa hii inakuwa personal kwa wachezaji wa Fine, hii ni personal kwa sababu amekuwa akiongea maneno mengi Dula wa Kilosa. Unaona kila unapomfunga wanamtolea maneno ya shombo.
Ila napenda kipa pia ana footwork nzuri. Hapo nani hajapiga?
Mwamuzi anafanya uungwana.
Ndio mtu alobaki. Ila kipa ana footwork nzuri.
Haya, kama ambavyo yeye aliteswa na yeye pia ameukwamisha mpira katika wavu. Dula wa Kilosa, cheki alivyokuwa na maneno mengi, anawaambia wachezaji wote wa Fine ni mimi, kuna mwingine tena?
Mangala huyo anaenda. Mangala huyo mwisho
Ndio unasemaje?
Anawaambia sasa mimi ndo wa mwisho, nimeshamaliza, kwa hiyo wanapaswa kuanza kurudia. Ni muda wa kuanza kurudia sasa.
Hii ngoma leo sio kuchomoka wakati huu.
Nusu fainali ya pili imekuwa ngumu kweli kweli. Lile sanamu mwisho wa siku mnaweza mkaliokota lile. Haya, maana mchezo bado unaendelea. Ikram amekwamisha mpira katika wavu, haina ubishi hiyo.
Manzili anaanza upya.
Anaumia kweli kweli Dula wa Kilosa. Kwa jinsi anavyoumia ni kama anaona penati hizi ni nyepesi. Eti anaomba radhi wenzake. Naona kama ilikuwa ni sehemu ambayo anapaswa kwenda kuchukua mpira. Manzir anaanza tena upya.
Moja moja.
Haya, mtaalamu anakaza viatu vyake kamba.
Ya kwanza Senka kama kaumia hivi. Ila Manzili
Mafundi mara nyingi huwa ndio wanaharibu. Sasa itakuwaje? Akitaka ufundi mwingi kaharibu. Mwamuzi anamwambia weka chini kaka, muda hatuna. Wewe ushakula daku kweli? Manzir
hii game inatosha jamani.
atafanya nini? Manzir! Mlinda lango ameenda kwingine, mpira umekwenda kwingine. Penati hazinaga utaalamu, ila hii ya kitaalamu. Hamwezi kuniambia chochote nikawaelewa. Hii ya kitaalamu.
Anakwamisha mpira kwa mara ya pili tena. Naambia hata tukikesha bado nitaendelea kuweka mpira wavuni.
Haya,
Oya anapenda Simba mjinga huyo.
Peter amechukua jukumu tena. Ni yeye dhidi ya Dula. Peter alikoenda Dula na mpira ulikoenda vitu viwili tofauti. Ukimuuliza Dula kafata nini kule, anaweza hata kujibu. Na akikumaindi zaidi anaweza akakununia.
Oya zinatosha, tumechoka. Mmoja si ajikoseshe.
Thabiti. Haya, Salim, hii inakuwa penati yake ya pili sasa.
Kwa mbali utamuona Mohamed Saad. Salim amepiga katikati. Makosa ya Peter ni kuhama. Mpira umepigwa katikati. Kama hawaamini hivyo walinda dalango.
Alikosa hivi, alikosa nani hapa?
Thabiti Tishan.
Huyo hapa namba 14 ndio namba 14.
Taalam yuko na boli. Namuuliza mwamuzi unatakaje? Utaratibu si ndio ule ule ndani ya kisanduku? Mwambia ndio. Haya. Ni Thabiti Tishani dhidi ya Peter. Meweka eneo baya kweli kweli, na vitu anavionyesha kwamba boli lipo. Oh, Thabiti Tishani anaonyesha akili ipo, boli lipo na anauweza.
Huyo anaenda yaani huyo hapo anaweza kageuka hivi.
Nashuhudia hivyo ya kiwango cha juu hapa leo. Kila mchezaji anataka kumuonyesha mwenzie kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake.
Wataenda raundi
Kiakanyaga hapa.
hadi wachoke kupiga penalti.
Hey.
Oya, au tutumie shilingi.
Pressure kubwa.
Mashabiki wa Vingunguti
Joe yuko nyuma ya mpira. Anachopaswa kutazama ni kisanduku.
kama ilivyo kawaida,
Jamani hatari.
Yaani
nikwambia hajavaa jezi namba 7 kwa bahati mbaya.
alivyopiga ya kwanza na ya pili vile vile anampeleka mtu kubaya.
Anapiga penalti. Anaenda na bodi tu hivi.
Unda mpira hana hata mambo mengi. Haya, swali la msingi, tutalala saa ngapi?
Hapo anaenda pale kama
Mashabiki wa
Hilo ndio swali la
kaumia.
Vingunguti maombi yao ni yeyote
msingi.
Anaenda pale anatetemea kama kaumia.
akose, sio issue ya timu tena, kwamba yeyote apaishe mpira
Toa basi tuondoke zetu.
Alfajiri inaweza ikatukuta hapa hapa watu wakaanza kusonya tu funga ya kesho.
Saa 8 sasa kwenda
badala ya daku.
Abdul amepiga panenka, Mungu wangu, mambo gani haya? Ye mwenyewe haamini, wachezaji wenzake wote wamekwenda pamoja. Aghalabu sana kuona vitu kama hivi.
sana nikwambia.
Panenka imeshuhudiwa hapa katika michuano ya Samia, alafu Thabiti anakwenda kumwambia sisi tunakufunga tunavyotaka. Umeiona panenka ile?
Oya.
Aibu usoni, maumivu moyoni, tabasamu limekaa kwa upande wa Fayen.
Angebaki.
Brahim Diaz alimtokea puani, lakini Abduli yamemwendea vizuri alivyokuwa na wishi. Kwa mara ya kwanza hapa tunaona Panenka inapigwa hapa na goalkeeper na accept. Ulishawahi kutumia collaboration kwenye Instagram alafu una accept?
Hamna huwa.
Ndio hichi alichokifanya, kapewa collab na ka accept,
Haya, Otula, he, mkono wake mlinda lango Steve ungekuwa imara, yuko tunazungumza mengine.
Wanarudia hiyo raundi mbili. Wataenda raundi tatu hapa.
Warembo wako nyuma kule wanamwambia kaka Steve achia achia. Maneno yote yale bado tambo zinaendelea. Dula wa Kilosa ni wa Kilosa kweli kweli. Haya, mtaalam sasa Hamis Nanguka,
Inafuata nini? Shilingi.
mwanzo alimfunga kwa dharau sana. Hii sasa itakuwaje? Hamis Nanguka meweka tena upande mwingine, alafu anawaambia nyie msisubiri mimi hapa tunakesha. Hamis sasa anafahamiana na Manzir, anataniana taniana, amekwenda kumpa tano. Manzir anajua sio mchezaji wa kawaida kawaida.
Umechoka? Oya, wamalize bwana tuondoke.
Hamis Nanguka.
Tushachoka sisi. Yoyote aende. Yoyote aende, tushachoka. Ila na Magic wanachukua mapema, hamna penalti.
Otto
Magic na timu yote hapa.
ana pressure namna yake, shusha pressure Otto. He. Hii sasa ukisikia kuua nyoka kwa fimbo ya mbali ndio huku.
na fimbo yenyewe ndio huyo hapo naimuona.
Hadi unachoka kuangalia sasa.
Wale wahenga waliosema huwezi kuua nyoka kwa fimbo ya mbali, aibu wanaona wao.
Hawaamini macho yao.
Wewe namba 16 kusi ule mpira hadi apige wa mwisho.
Nyoka kafa na fimbo ni ya mbali.
Ukiakoroga nyakati hizi, kamuulize Brahim Diaz.
Ikram Said,
Mechi yenye hadhi ya nusu fainali.
mwamuzi anaandika, anaanza kumwambia Ikram Said sasa Na wewe ukikosa nitaandika wapi? Maana panajaa. Ikram Said. Ikram Said, hey! Nguzo mara mbili na mpira umekaa katika wavu. Watu wanapeleka pabaya pabaya tu.
Nawasikia mashabiki wa mwanamtoto wanasema yeyote akose tu. Mashabiki wa Kiburugwa wanasema ni wakati wa daku bwana, lolote litokee tuondoke.
Hussein, roho ya Saadi iko kwao. Hussein, mama yangu we, mtume na roho ya mtu. Nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Saad hawaamini, Hussein mwenyewe haamini. Imekuwaje? Alikuwa anawaza nini kupeleka mpira alikopeleka? Imani sasa imebaki kwake Dula wa Kilosa. Alichofanywa hataki kutazamwa. Mpira nao ama mguu wa kushoto anautazama mpira, hana mpango na alipokaa Dula. Ama ni fainali. Fayen wamefanikiwa kutinga fainali, wameifanya kazi na imekuwa kazi iliyotukuka. Fayen, timu kutoka Group C, inakuwa timu nyingine kutoka Group C kuingia fainali, na Group C linaweka rekodi ya kuwa group pekee ambalo limeingiza timu fainali. Imekuwa nusu fainali ya jasho na damu. Mikwaju ya penalti imepigwa hapa, ilikuwa ni pige ni kupige. Hussein akakosa, lakini Ama amewaweka Fayen katika fainali. Ni full time. Fayen wamekwenda fainali, wakati Saad wamekwamia nusu fainali.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.